Nilikuja kwa nia ya simu, ndo nashangaa imekuwaje kwanza.
Wewe sema ulikuwa umepangwa bana. Haya mambo sio mazuri. Mimi najua tu ni yule dogo kakupanga, kwa sababu alipokuja akaniangalia vibaya pale, mimi nimejua hii issue amepanga.
Jamani.
Mimi sina hata kosa lolote nikuambie sasa. Hata ningekuwa nakufahamu ningeweza nikakuelezea. Ndio maana nimekukimbilia ili niweze kukuelezea kwamba mimi sina makosa yoyote. Haya, naomba nikuulize swali. Hivi kwa mfano unakaa na mtu hafanyi kazi yoyote, hafanyi usafi yoyote, yaani analala tu anaamka, hivi atakuja kuwa kijana mzuri? Atakaye kuja kumuoa kweli ataweza kulea familia? Mimi ndio nilikuwa nampigia kelele, soma, fanya hivi, fanya kazi za hapa na pale ili maisha yako yawe vizuri. Sasa mimi kosa langu hapo kweli lipo? Niambie tu kama wewe, kosa langu mimi kama mzazi wake au ndugu yake kumwambia kwamba fanya kazi, wewe ni kijana bado damu ni changa, na kosa gani hapo?
Mbona mimi sikuelewi?
Yule kijana mimi najua aliyesababisha hayo. Kwa hiyo yeye amekuja na sijui amekuambia nini, lakini mimi sijamtesa, sijafanya chochote. Lakini mimi nilikuwa namweka tu katika mstari mzuri, sina makosa yoyote.
Sawa, umenisimamisha hapa. Haya, niambie una shida gani?
Nilichokusimamisha nilikuwa naomba usinielewe vibaya kwa yale yaliyotokea kwamba yeye amekupanga, amekwambia nini, kwamba ameniambia mimi ni mbaya. Mimi sio mbaya. Mimi ni mtu nafanya kazi zangu, nina hela zangu.
Sasa si uongee nikuelewe. Mimi nilikuja kwa shida ya simu. Haya, ongea nikuelewe sasa. Maana naona unazunguka ufiki unapoenda.
Naomba unisikilize.
Kivipi?
Yaani naomba angalau niwe na wewe, maana hata sehemu ya kulala sina. Naomba hata niwe na wewe. Mimi nitakuhudumia kila kitu. Sasa hivi napata wapi dalali ya kunitafutia nyumba?
Kwa una hela.
Mimi hela ninazo, nakosaje hela? Mimi hela ninazo. Hii simu yenyewe tu nikienda nikiuza ni hela tosha hii. Yule kijana ni mpumbavu, hajui kutumia fursa. Wewe nikubalia, mimi nitakupa kile unachokitaka.
Basi sawa, nimekuelewa.
Umenikubalia? Afadhali. Maana sina sehemu ya kwenda, alafu sasa mpaka nikauze nitoke inakuwa ni shida. Nashukuru sana.
Basi sawa.
Asante sana, asante sana. Hata hii simu tukiuza tunaishi. Unaona hii simu ya milioni ngapi?
Amna, sasa wewe utatumia nini?
Nitatafuta hata kiswaswali ili wewe uishi vizuri.
Basi sawa, nimekuelewa.
Umenielewa? Asante sana mpenzi.
Tunaenda nyumbani eh?
Twende nyumbani. Maana sasa yaani nimechanganyikiwa.
Eh.
Over one month later.
Kwa hiyo ndio hivyo mpenzi wangu, tuchague sehemu gani tuende tukale bata.
Sehemu nzuri. Sehemu ni nyingi, ila kulingana na wewe.
Kutoka huko tunakuja tumesimama hapa, nataka tujue mwafaka kwamba tuchukue bajaji, tuchukue pikipiki au tufanyeje?
Hapa sio, lakini kuna taxi zinapaki pale.
Yaani tukale bata.
Mary, huyu nani?
Ah,
Wewe vipi?
wewe huoni?
Twende basi.
Wapi?
Wewe mtoto wewe shika adabu.
Yaani wewe tumefukuzwa nyumbani na unakuja huku kufanyaje? Unakaa na nani huyu anakaje hapa?
Tena utoke. Yaani umenifuata tena mpaka unanitafuta la rohoni wewe.
Mary, huyu nani tena ambao unasema naye unakaa na watu wa ovyo ovyo?
Kwani kusoma hujui hata picha pia huoni?
Kona nini?
Ah?
Alafu huyu si ndio nilikwambia tumfukuze. Sasa hivi upo naye tena.
Kwa huyu hapa ndo wa kwangu.
Nifukuze.
Ah, Mary sasa
Su nini?
Hivi wewe ulivyogombanisha penzi letu mimi na mamako, hivi wewe ulitegemea kwamba mimi nikapumzike wapi?
Aka.
hivi haya maneno ndo hivi mimi unajua sielewi hapo kwanza.
Na kuuliza ulitaka mimi nikapumzike wapi? Wewe nikajua una mwanamke, kwa hiyo ikabidi nifanye mchakato. Ile ungekuwa kama uko single, sijui angekuwa mengine.
Mimi ndo kwanza nimejiandaa tunatoka.
Na nani na mimi au? Kwa hiyo sasa hivi huyu ni mpenzi wako.
Yaani 100%.
Pigia mstari mwekundu. Wewe dogo, wewe ulikuwa, mimi nilijua tu huu mchezo umenichezea. Sasa wewe ni mtoto mdogo ukaenea hapa.
Mary,
Usikazane kusema Mary.
Una matatizo gani?
Sikiliza, ulivyoniachanisha na mamako, wewe ulitegemea labda mimi nikakae wapi?
sasa umemchukua mpenzi wangu ndio matokeo yake.
Na ndio maana nilijua mpaka ule mchongo umekuja kufanya pale kwamba umefanya na mpenzi wako. Na mpenzi wako huwezi kumhudumia. Kwa hiyo Huyu sio mali yako tena, ni mali yangu.
Mimi na yani ngoja, huu mtaa mtahama. Huu mtaa nipo hapa, utaona.
Tuham ndo ulituweka humu.
Utahama. Yaani kama tusikutane.
Ndo ulituweka.
Tena mtoto mdogo tena usinichezee kabisa.
Tusikutane, nitakunyosha. Na niwakute hapo, niwakute hapo.
Hatuogopi vitisho. Hatuogopi vitisho.
Wote na
Kwani kazi yote anategemea kwamba eti amiliki watoto wazuri?
Pole.
Mshenzi kweli yani.
Kwanza ana vituko.
Tuchukue usafiri gani? Maana washatuchanganya.